فاز من صلى على الحبيب سيدنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala alaihi hamdan imri'in akhlasa fi adaihi. Nahmaduhu walhamdu min na'maihi an khassana bi khairi anbiyaihi Muhammadun sayyidun kullu abdi. Nashhadu anna Allaha fardun yu'bad wa anna khayra khalqihi Muhammad rasuluhu almutammimu almujaddid wa kullu man saddakahu mukhlad bighairi shakki fi jinani alkhuldi. Salla alayhi rabbuhu wa sallama wa alihi wa man ilayhi muntama wa sa'abihi alhudatu anjumu sama wa tabi'ihim wa jami'ul ulama, amma ba'du. Hadirin tuliohudhuria katika hadhara hii tukiongozwa na shekhe wetu wa wilaya yetu hii pamoja na mashekhe wa kata wenzangu, lakini na wale ambao waalimu, wanafunzi wenzangu, tuna haki ya kuelekeza shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeufanya usiku huu kwetu kuwa usiku ni wenye baraka, usiku wa neema, usiku wa mavuno uliojawa na kheri nyingi za kusikiliza Qur'ani, madihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia na hata kupata maneno ambayo kwamba huenda yakatanabaisha kitu katika maisha yetu kwa ule ufahamu utakaozaliwa katika akili zetu. Tunapaswa kwa neema hii kuielekezea shukurani kwa Allah, walau kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni, kwamba katika muda huu mchache wa ruksa ya wakubwa zangu, viongozi, wazee wangu, nitumie vidakika vichache kukieleza kile ambacho kwamba mimi nimejifunza na huenda tukawa tumejifunza sote kwa pamoja. Kushia kheri kwa wenzio ni jambo lililo la kheri, na shari iliyo kubwa zaidi ni kule mtu kutenda shari hatimaye ukashare shari hiyo na wenzio. Kwa kama kuna zuri nililojifunza ni ndani ya mji wetu huu wa Buguruni. Takriban tuna masiku kadhaa tunakusanya kusanywa katika mkusanyiko wa kheri wa maulidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naweka anwani ambayo tutaishi nayo katika dakika chache hizi. Nilichojifunza ni kwamba al-ijtima'ul maulidi sababun libinai alaqatul ijtimai, mkusanyiko wa kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kimaulidi ni sababu miongoni mwa sababu kubwa za kujenga mahusiano ya kijamii. Kujifunza hili na kulikubali kulileta kwenu, inawezekana kubadilisha mtazamo wangu na wenu. Inawezekana tulifupilizika katika ufahamu tukiwa kwenye maulid ni kupata tu fadhila za kiakhira ambazo ni kule kumtaja sana Allah, kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye kuondoka kwetu tukadhania kwamba tuliyoyatenda yanatusubiri tufe ili tuweze kunufaika nayo. Inawezekana naye mwingine yuaona akhera ni mbali, akapoteza baadhi ya ushawishi, na katikati pakaingia virusi vya kulipuuza jambo la kumkusanyikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunavyosema mkusanyiko wa Maulidi ni sababu ya kujenga mahusiano ya kijamii, ni kwa mtazamo wa falsafa kubwa inayotokea kila pale ambapo si tuliwahi kukusanyika kwa ajili ya kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tuelekee katika eneo hilo ilhali falsafa za Maulidi ni nyingi? Ni kwa sababu mahusiano yaliyokuwa mema ni hitajio miongoni mwa mahitajiwa ya mwanadamu ya lazima katika maisha yake. Na tunalisema hili ni kwa sababu tukiwa kama wanadamu huwa haukamilishi mambo yako ila una mahitaji kutokea kwa wenzako, na chombo ambacho kitakuunganisha uyapate mahitaji yako ambayo pia yapo mikononi mwa wenzako, yanamilikiwa na wenzako, ni sharti kuwepo na kitu kinachoitwa mahusiano yaliyokuwa mema. Kwa ajili ya hilo tutaelekea kidogo, watu wa ilmu za kijamii wanatajaga kwani mahusiano ni nini? Kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili ni kwamba mtu kuhusika la mtu mwenzake katika tatizo lake au katika furaha yake. Ukiona mtu katika maisha anahusika na wewe wakati wa tatizo, anahusika na wewe wakati wa furaha, fahamu huyo mtu una mahusiano naye mema. Na hili ni dhahabu ambayo watu wengi huwa wanaitupa na kuifukia kwa sababu uliona ni jambo la kawaida. Kama mwanadamu, wakati fulani uhitaji wako ni ilmu, wakati fulani uhitaji wako ni heshima, wakati fulani uhitaji wako ni chakula, wakati fulani uhitaji wako ni mavazi na kadhalika. Hata taaluma ya mwenzako kuna wakati pamoja na taaluma yako unaihitaji, hautaweza kukifikia na kukipata cha mwenzako. Ni sharti katikati yawepo mahusiano mema. Kabla sijaielekea hii maulidi na kuingia kwenye warsha, kongamano, semina ambazo huko zikatolewa majina mazuri na baadhi ya watu na mkusanyiko wake haukupewa neno bid'a, kwa kutazamwa hayo manufaa ya mafungamano, mahusiano mazuri ya kijamii, ila neno au jina lililoshambuliwa ni maulid ambalo likadhoofisha baadhi ya watu, ilhali kinachotafutwa katika warsha, kinachotafutwa katika kongamano liwe ni miski ya roho au waliite mzinga wa nyusi au aina yoyote ya jina lililokuwa zuri, bado kinachokusudiwa ni hichi hichi kipatikanacho katika Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ili kutazama manufaa ya mahusiano mema, Allah subhanahu wa ta'ala hata hizi ibada hakuziweka kwa mfumo wa mmoja mmoja, bali kaziweka kwa mfumo wa mkusanyiko. Utaona ibada ya swala thamani yake hasa ni pale inaposaliwa kwa jamaa, na ni kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, salatul jamaa tafdhulu salata al-fardhi au afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja, kwamba swala iswaliwayo na Muislamu kwa jamaa inaizidi swala ya mswali peka kwa ziada ya daraja 27. Hakuna kingine nikwambie kilicho kikubwa Allah alichokitaka ni kukutana na wenzako kwa ajili ya kujenga mahusiano yaliyokuwa mema. Leo Buguruni hii pamoja na kuwepo msikiti karibu hapo jirani, wale wanayehudhuria msikitini hapo hata kama watu 200 wanafahamiana. Ni kinyume sana na mtu ambaye kajenga jengo lake na anaishi mji huu kwa muda mrefu, hata miaka 10 waweza ukasikia msiba wake, lakini bado ukielekezwa haiji picha yake. Aliondoka eneo ambalo Allah alitaka mwende kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri. Kama haitoshi, itazame ibada aliyeigusia ndugu yangu Ali Asa, Mwenyezi Mungu arefushe uwepo wake na autie baraka, ni mwalimu huyu. Ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaona Allah aliitaja kwanza kwa ule wajibu wa Muislamu kufunga, lakini mbele kule akasema kwamba faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatun min ayamin ukhra, kwamba yule ambaye atakayekuwa yu mgonjwa au yu safarini, Basi patamlazimu yeye kuhesabu wakati amefungua na kuja kulipa katika masiku yatakayofuata baadaye. Yalikuwa ni maelekezo yanayomtosha mtu kwa leo, kwa maradhi yangu haya, basi nitakuja kufunga huko baadaye, au kwa safari yangu hii maadamu inaruhusiwa na sharia, nitakuja kufunga huko baadaye. Lakini anaondoka huyu mtu kwenye eneo la mahusiano, lakini bado akawataja wale wasiojiweza kwa sababu ya uzee au maradhi ya kudumu, akawapa utaratibu wao. Mwishoni mwa ile aya Allah akamalizia kwa kusema kwamba wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lakini kufunga ukiwaje katika hiyo hiyo safari ukagundua kwamba hakuna uzito wowote uliokuwa mkubwa utakaonitatiza na kuniharibu afya yangu, na maelekezo ya daktari yanaruhusu kula dawa alfajiri kabla ya kupambazuka, lakini kula dawa baada ya jua kuzama, ukaona kwamba hakuna shida yoyote pamoja na uwepo wa hiyo ruksa, lakini safari ile ambayo imepata wepesi bado ruksa itasimama. Haijalishi kwamba unasafiri kwa ndege kwa muda mfupi, lakini ukaona hapana, hii safari kwangu imekuwa nyepesi. Wewe sasa kwa hiari yako, akasema wa antasumu, na kufunga katika hali hiyo ukiambatana na wenzako wakiwa wengi wanafunga, akasema khairul lakum in kuntum ta'lamun, ni bora zaidi kwenu nyinyi, lakini ikiwa mnajua kuna faida gani ya kutenda jambo hilo katika mkusanyiko. Yani wa antasumu, unapata masdarun muawwalu min an wal fi'li, yani wasiyamukum fil jamaa khairul lakum in kuntum ta'lamun, kwamba kufunga kwenu nyinyi mkiwa pamoja na wenzenu kwa mkusanyiko, hilo jambo ni bora zaidi kwenu, lakini ikiwa mnajua kuna faida gani ya mkusanyiko. Na moja katika faida ni kujenga alaqatul ijtimai, mahusiano mazuri ya kijamii wewe na wenzako. Ndio maana mwenye deni kakumbushwa leo, lakini yawezekana huko kusuasua kote, kusubiri mawingu yaje apate afadhali kidogo, anataja mara na ngiri bado inaendelea, ni kwa sababu yupo peke yake. Lakini laiti kama angelikuwa ndani ya Ramadhani akiwa na wengi, saumu inakuwa nyepesi. Ndio maana kitoto cha miaka 6 nacho kwake inakuwa nyepesi. Ndani yake kuna alaka, yani mahusiano yanayotekelezeka yanasababisha kila mmoja awe mwepesi kwa sababu ya msukumo wa mwenzake. Mtaona hata ibada ya hija Allah subhanahu wa ta'ala hakuifanya tu itendeke ovyo ovyo, watu kila msimu wakati mwingine wanazo hizi gharama, lakini akasema alhajju ashhurun maalumat, kwamba ibada ya hija imewekwa ikitekelezwa ndani ya miezi yake maalum. Faman faradha fihinna fala rafatha wala fusuqa wala jidara fil hajj, yule ambaye atakayekusudia kutekeleza ibada hiyo ndani ya hiyo miezi, basi aondoshe yale machafu katika maneno, vitendo na kadhalika, lakini vile vile ufasiki ule, lakini wala mijadala ya magombano akiwa katika ibada ya hija. Yani akikusudiwa utakutanishwa na watu wengi, lakini lengo ni kujengewa mahusiano yako yaliyokuwa mazuri. Kwa sura hii ndiyo leo mkaona kukaandaliwa mikusanyiko hii, ikapewa majina tu tofauti, na bahati mbaya waandalizi wetu wengine wakaonekana wameandaa bid'a na baadhi ya waandalizi wakaonekana wameandaa sunna. Lakini nikwambieni, hata huo uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawaikukusanyika kwa ajili ya mashindano ya Qur'an, lakini sisi tunayakubali na tunaendelea kukusanyika kwa sababu ni mkusanyiko ambao ndani yake unatutengenezea hata mahusiano mema ya kijamii, ikiwemo mtu kupata hamasa kupitia mwenzie amuonaye anaisoma Qur'ani ambaye ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini nikwambieni, hakukuwa na mkusanyiko wazi wazi ulipewa jina la semina, lakini leo hatutawakanusha watu eti kwamba muda huu wakaandaa semina inayokuwa ni elekezi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mkusanyiko ambao ndani yake unatutengenezea mahusiano ya kheri na ndani yake tunapata taaluma mbalimbali. Mikusanyiko ya kijamii ni hitajiwa katika mahitajio ya binadamu, na kwa kuwa huwezi kuepukana nayo. Wanasema miongoni mwa mikusanyiko ya kijamii ni ile inayoitwa al-ijtimaatul ailiya, ambaye kazi yake naye inajenga Alaqatul ailia, mahusiano ya kijamii. Kwa mfano, katika jamii kunaweza kukawa na tukio leo mkaliita jina jepesi la bid'a kwa sababu ni khitma, lakini aliyewahi kutoka nyumbani kwake akaenda kuhudhuria khitma ima ya shekhe wake au ya babu yake au ya baba yake, shangazi yake, na ndani ya kuhudhuria kwake akumbuke anajenga alaqatul ijtimaiya katika far'i min furu'ihi ambayo inaitwa alaqatul ailiya, yani mahusiano ya kifamilia. Kwenye khitma kule unakutana na shangazi yako, kwenye khitma unakutana na bibi yako, kwenye khitma unautambua ukoo wako. Sasa kulijua zuri hili na kuunganisha udugu halitaenda kuitwa baya iti kwa sababu tu liliitwa jina ambalo mtu fulani huko hakupenda. Kwa ajili hii utaona kwamba hata hii mikusanyiko mingine iliyoandaliwa ilikuwa na malengo ya kuwakusanya watu wajenge mahusiano ya kijamii. Leo kupitia Maulid tuliweza kufahamiana, tuliweza kuzikana, tuliweza kuimarisha upendo na udugu wetu. Ni wachache sana kwamba kukutana kwenye maulidi ikawa nongwa dhidi yake na mwenzake, na kama itakuwepo hiyo, tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu. Lakini tumeshuhudia kwamba tukizikana, tukithaminiana, tukipendana, tukija kutembeleana katika furaha zetu, aima mwenzetu anaozesha au anaoza, au inawezekana wakati mwingine katika ugonjwa wetu watu walijua fulani mwenzetu tunayekutana katika tukio fulani, tuliwahi kwenda tukakutana naye. Kweli kuze hili katika maisha kwa mitazamo miwili. Kwanza, ithamini mikusanyiko ya kheri yote. Hata pale uliposikia kuna msiba, usitafsiri tu kwenda kumzika yule maruhumu na kumuhifadhi kaburini. Ndani yake pia kwenda kujenga mahusiano mema wewe na jamii yako. Pale ambapo kulikuwa na khitma, pale ambapo kulikuwa na harusi, maadamu linalotendwa kule ni jambo la kheri. Lakini kuza mtazamo wa pili kwa upande wa yule anayeniharibia jina eti unakwenda maulidini, basi amisha kwamba mwambie naenda kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mema kati ya mimi na Waislamu wenzangu. Kwani hata jina warsha halikuwepo, jina semina halikuwepo, kongamano ya watu wa sunna pia haikuwepo, lakini wala mashindano ya Qur'ani na mkusanyiko wake huko nyuma wakati wa Mtume swalla salam hayakuwepo. Tunayasadiki na kuyapenda ndani yake. Hata watoto wakatokea wapo waliopenda kuhifadhi Qur'an kwa sababu ya kumshuhudia live mtoto mwenzie anahifadhi Qur'an. Mahusiano yaliyokuwa mema yakazalisha wema. Kwa hiyo ninarudi katika ile kauli ya mwanzo ambayo nimejifunza, nilipenda kushia nanyi kwamba al-ijtimau al-maulidi sababun libinai alaqatul ijtimai, mkusanyiko wa kimaulidi huu tunaofanya wa kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sababu miongoni mwa sababu kubwa za kujenga mahusiano ya kijamii. Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishe mimi na nyinyi kuendelea kuwa na mahusiano mema, lakini hatimaye kuwa na mwisho mwema na kurithisha kizazi chetu tabia zilizokuwa njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.